Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, katika halaka ya leo tutazungumzia hadithatul ifki, tukio la uzushi, tukio la urongo, na tukio hili la husiana na kusingiziwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kuwa amezini. Na Qur'ani ikateremka kumtakasa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha aya 11, kama namna tutakavyokuja kuziona ayati kama hizi. Kwa bahati mbaya, pamoja na Qur'ani kuteremsha aya 11 za kumtakasa Mama Aisha, bado kuna watu wameshika fikra ya kuwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha ni mzinifu. Wako watu wameshika fikra kama hii. Ndugu zangu, tulizungumza hili tukio japo kwa ikhtisar, kwa sababu hadithi yake ni ndefu katika As-Sahihaini imekuja, lakini tujaribu kuokota kile ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kusafiri na mmoja kati ya wakeze alikuwa akipiga kura. Yule ambaye kura ndiye itakayemtokea, Mtume alikuwa akisafiri na yeye. Ilipokuwa vita vya Banil Mustaliq, au kwa jina lingine vita vya Muraisia, Mtume alipopiga kura, kura ilimtokea Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na yeye kwenda katika vita vya Banil Mustaliq. Baada ya Mtume kupata ushindi katika vita kama hivi, na Mtume akaamrisha watu waanze kurejea. Watu walirejea, wakafika mahali wakapumzika. Mahali penyewe si mbali na Madina, lakini bado ni nje ya mji wa Madina. Wakapumzika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kuuambia msafara uondoke, Mama Aisha alibanwa na haja ya kibinadamu, akaenda sehemu ya mwituni akatekeleza haja yake. Baada ya kutekeleza haja yake, na Mtume huko ashatoa amri msafara uondoke, Mama Aisha kurudi katika msafara, yani ili sasa aondoke, akaukuta msafara bado huko, lakini akiangalia katika kifua chake, ule mkufu wake, kuna kile kinachoitwa kilozi au kidani. Ule mkufu kuna kile kilozi kile kimeanguka. Mama Aisha akajua bila shaka kimeanguka kule ndiko kwenda kufanya haja kule mwituni. Akarudi mpaka kule mwituni ili akichukue kile kidani chake. Akaenda akakitafuta kile kidani kilozi, akakipata, akakichukua. Aliporudi kwenye msafara akaukuta msafara ushaondoka. Kipindi kile, ndugu zangu, wakeze Mtume walikuwa wakitengezewa haudaj. Haudaj ni kile kijumba kinachotengezwa juu ya ngamia, kwa Kiarabu chaitwa haudaj. Hata ukiangalia kwenye masinema utakiona. Alafu mama au mke huwa yuko pale ndani. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kipindi hicho alikuwa hana mwili mkubwa, yani mwili wake haujaingia nyama, ni mwanamke hafifu mwepesi, mwili wake mdogo mdogo hivi. Kwa hivyo wale wanaopeleka ile haudaj hawakutambua kwamba Mama Aisha hayumo katika haudaj. Wao walitambua kwamba yumo katika haudaj, wakamuondosha ngamia wa Mama Aisha. Na Mtume hakujua kwenda kutafuta kidani, na Mama Aisha hakumwambia mtu. Kwa ufupi, msafara ukaondoka na Mama Aisha hayumo katika haudaji yake. Mama Aisha alipofika, alipokuta msafara umeondoka, akapitiwa na fikra ya kwamba hawa wakenda kule mbele, watakapotambua kuwa mimi siko katika haudaj, watarejea kunichukua. Kwa hivyo pale alipokuweko ni mahali kuna mti mzuri, kivuli kizuri, mwenyewe akaketi yuangoja kuja kuchukuliwa. Usingizi ukamshika, akalala mahali pale. Kuna bwana mmoja akiitwa Safwan ibn al-Mu'attil. Safwan ibn al-Mu'attil ni sahaba, alikuwa kama hadithi nyingine zinavyosema, alikuwa ni mtu ana usingizi mwingi sana, na ni mtu akilala hapendi kuamshwa. Na hata wakienda kwenye vita, msafara ukiondoka, kama amelala huachwa, yeye mwenyewe akiamka ndipo atatembea tembea, angalie watu wanasahau nini, kijiko, kikombe, atavichukua. Akifika Madina atauliza nani alisahau kijiko chake, nani alisahau kikombe chake, ili mtu achukue vitu vyake. Kwa hivyo yeye Safwan ibn al-Mu'attil ajulikaniwa kwamba ni cha usingizi. Kwa hivyo watu wameondoka, wamemwacha Safwan ibn al-Mu'attil, na kule mwituni kule alikuachwa Safwan ibn al-Mu'attil amalize usingizi, na Mama Aisha yuko huko huko. Mama Aisha amelala, Safwan ibn al-Mu'attil akaamka, akatembea, akaangalia, akaona kuko sawa na msafara ushaondoka, lakini chini ya mti akaona mtoto wa kike amelala. Alipokaribia akamjua kwamba ni Mama Aisha mke wa Mtume, na taban alikuwa akimuona kabla ya fardhi alhijab, kwa hivyo alikuwa yuamjua. Safwan ibn al-Mu'attil kwa adabu na heshima akawa yajikohoza kohoza la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, mpaka Mama Aisha akazungukana. Mama Aisha asema nimefungua macho na mimi namsikia Safwan ibn al-Mu'attil yastarji'u, maana yake yasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Safwan ibn al-Mu'attil alipomwona Mama Aisha ameamka, akamuinamisha ngamia wake ili Mama Aisha ampande. Na kwa sababu Mama Aisha ni mwanamke, wakati yuwapanda labda nguo zitampanda zitakuja juu, itakuwa miundi yake ya miguu yaonekana. Safwan ibn al-Mu'attil akawa yuangalia kando kabisa mpaka Mama Aisha akapanda, akalingana vizuri, akaketi vizuri. Safwan ibn al-Mu'attil akamuinua ngamia, wakaanza kutembea. Mama Aisha asema njia yote tunayotembea mimi na Safwan hanisemeshi yote zaidi ya kwamba mwenyewe nilikuwa kimsikia akisoma Qur'ani tu, akisoma Qur'ani, akileta adhkari. Yeye Safwan yuwatembea, yuwamuongoza yule ngamia, na Mama Aisha radhiallahu anha yuko juu ya ngamia kama yule, mpaka wakaupata msafara tena waanza kuingia Madina wakati wa mchana. Wa kwanza aliyewaona wakiingia ni Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin. Alipowaona tu akasema ma salima minha wama salimat minhu. Hapa Safwan ibn al-Mu'attil hakupona kwa Aisha wala Aisha hakupona kwa Safwan ibn al-Mu'attil. Hawa bila ya shaka wasingelitoka mwituni peke yao, ila walikuwa wana mpango wa kuzini. Hawa wamezini.
Waarabu wanamsemo husema al-akhbaru sayyi'atu tantashiru bisur'a, habari mbaya huenea haraka. Habari zikaanza kuenea katika mji wa Madina, Aisha amezini, amezini Safwan ibn Mu'attal, amezini, amezini. Baada ya kuingia Madina, mama Aisha akapigwa na homa, mwezi mzima yuko nyumbani, yuougua homa, hajui kinachoendelea. Madina watu wazungumza, lakini walioshika bendera ya kuzungumza ni watu wanne, wanaume watatu, mwanamke mmoja. Wanaume ni Hassan ibn Thabit na Mistah ibn Uthatha. Na Mistah ibn Uthatha yeye na mama Aisha ni ndugu, ni kwa Kiswahili ni mtoto wa shangazi na mjomba, lakini na Mistah wayazungumza na Abdullah ibn Ubay ibn Saluli wanne, watatu, wanne ambaye ni mwanamke ni Hamnatu bintu Jahsh, ambaye ni shemeji yake Mtume tu, ni ndugu yake Zainab bintu Jahsh. Hawa watu wanne ikawa enezi, Aisha mzinifu, Safwani mzinifu, hawa watu wamezini. Mama Aisha hana habari, amepigwa na homa kuanzia kutoka katika vita vya Bani al-Mustaliq, yuko nyumbani mpaka mwezi ukamalizika, Madina ya tokota. Baada ya kumalizika mwezi, mama Aisha sasa yajisikia vizuri, akatoka. Alipotoka mamake Mistah, katika wale wanaomzungumza mama Aisha vibaya, Mistah ibn Uthatha mamake akamwambia mama Aisha, kwa vile umejisikia vizuri, twende mahali tukatembee tembee tujibarizi. Katika kutembea, kwa bahati mbaya, shanuo la mamake Mistah likaanguka chini. Mamake Mistah akainama kulichukua lile shanuo, akasema bismillah, taisa Mistah, mwanangu Mistah ameangamia. Mama Aisha akamwambia mamake Mistah, tumesema mama Aisha hajui kinachozungumzwa Madina. Mama Aisha akamwambia mamake Mistah, mbona wamwapiza mtu kad shahida Badran, huyo Mistah mwanao ameshuhudia vita vya Badri, mbona wamwapiza wakati huyu ni sahaba mtukufu? Mama Mistah akamuuliza Aisha, wewe hujui kinachoendelea? Akamwambia mimi sijui. Akamwambia kinachozungumzwa, huyo Mistah unayemtetea ni katika walioshika bendera kuzungumza kwamba wewe umezini. Sasa mama Aisha ndio roho ya mpasuka, ala, mwezi mzima mimi sina habari, niko ndani ya nyumba, kumbe kwa zungumzo kwa mimi nimezini. Na kipindi kile Mtume kidogo alimbadilikia mama Aisha. Katika huu mwezi huu Mtume kidogo alimbadilikia mama Aisha. Kawaida Mtume akija nyumbani kwa mama Aisha humjulia hali, akamuuliza, akamchekesha, lakini yale maneno yalimwathiri Mtume. Mtume alikuwa akiingia kwa mama Aisha, alikuwa akisha kumsalimia salamu alaikum wa rahmatullah, Mtume humuuliza kaifa tikum, mko hali gani? Basi haongezi neno jingine. Akimwambia tuko salama, Mtume huyo hutoka kenda zake. Mabadiliko haya mama Aisha alikuwa hajayajua yamesababishwa nini. Mbona Mtume si kama zamani, akija nyumbani kwangu husema tu hunisalimia kaifatikum, nikimjibu huyo hutoka. Kumbe haya mabadiliko, yale maneno yamemwathiri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wahi haujateremka. Mama Aisha akarudi nyumbani kwake, lakini yuwataka kujua hii habari ni ya kweli, kwa zungumzwa kweli haya maneno au hakuzungumzwa. Akarudi nyumbani kwake, nyumbani kwa Mtume. Mtume alipokuja kumtembelea baada ya kumsalimia salamu alaikum kaifatikum, Mama Aisha akamwambia Mtume, niruhusu hii homa ile kwa babangu na mamangu. Mtume akamwambia nimekuruhusu. Mama Aisha asema sikuomba ruhusa ya kwenda kwa babangu na mamangu illa liataakada min alkhabar, nataka kwenda kufuatilia hii habari ni kweli. Alipofika nyumbani kwa babake na mamake, mtu wa kwanza alimuuliza mamake, alimwambia hivi, ni kweli hapa Madina kwa zungumzwa kwamba mimi nimezini na Safwan ibn al-Mu'attal? Mama akamwambia Usishike hayo maneno hayo maneno ya kipuuzi. Mwanamke akiolewa na mume ambaye ana wake wengi, lazima huwa kuna mambo ya wivu. Yani amwambia haya maneno kama kumpoza binti yake. Mama wazungumza kweli? Akamwambia wazungumza kweli, lakini ni wivu tu. Mama Aisha asema ile homa niliyokuwa sasa naanza kusikia vizuri ikanirudia upya. Sasa mimi ikawa ni kulia tu, sina jambo jingine ninalolifanya zaidi ya kulia kwa hali kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yamemtia dhiki, mpaka Mtume akamuita Sayyidina Ali akamuuliza, yawezekana kweli Aisha amelifanya hili? Sayyidina Ali akamwambia Mtume, lam yudhayiqi llahu alayka, Mwenyezi Mungu hajakutilia dhiki. Wanisau siwaha kathir, kama wataka mke mwingine wanawake wanjawe ukaenda ukawa mke mwingine. Mtume akamuita Usama akamuuliza, Usama akamwambia la, Mtume mama Aisha hawezi kufanya jambo kama hili. Sayyidina Ali Mtume alipomuuliza alimwambia muulize na Barira. Barira ni mwanamke alikuwa akiishi na mama Aisha, muulize Barira atakwambia ukweli. Mtume akamuita na Barira, Barira akamwambia la, mimi sijui kama Aisha aweza kulifanya jambo kama hili. Kwa ufupi, Mtume ikawa yuwashauri shauri watu. Katika leo washauri Mtume ni Zainab bintu Jahshin, mke mwenza wa mama Aisha. Na Zainab bintu Jahshin akamwambia Mtume, haiwezekani mama Aisha kulifanya jambo kama hili. Kwa ufupi, ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliketi siku moja akaenda kumtembelea mama Aisha kule kule nyumbani kwa babake na mamake. Alipofika akamkuta mama Aisha yualia, na Saidina Bakar na Ummu Ruman wako hapo wamtuliza. Mtume akaenda akaketi, akamwambia mama Aisha, habari inayozungumzwa ni hii, na wewe ushaisikia, na wewe ni mwanadamu. Ikiwa uliwahi kupitikiwa kibinadamu ukalifanya hili jambo, basi leta istighfari, na ikiwa hukulifanya basi Mwenyezi Mungu atakutakasa. Mama Aisha akamwelekea mamake, akamwambia mamake, nijibie kwa Mtume, mimi sina la kumjibu Mtume. Mama akamwambia sina, mimi sina la kumwambia Mtume. Akamwambia Sidna Abubakar, akamwambia babake nijibie. Sidna Abubakar akamwambia sina la kumwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mama Aisha akamwambia Mtume, mimi na nyinyi sina la kusema ila ni kama lile ambalo amelizungumza Nabii Yaqub alayhi salatu wassalam, kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatatua haya mambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaondosha na atanifungulia mambo kama haya. Alimwambia mimi sina la kusema ila ni kama alivyosema Nabii Yaqub, fasabrun jamil, fasabrun jamil, subra nzuri, wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kabla Mtume atoke nyumbani kwa kina mama Aisha, Jibril alayhi salatu wassalam akamjilia Mtume na zile aya za Suratu Nur. Mama Aisha asema ghafla tukamwona Mtume amebadilika, tukajua kwamba yuwaletewa wahi. Mtume baada ya wahi kumjilia Mtume uso wake ukanawiri, akanambia abshiri ya Aisha, furahi, laqad barraaki llahu min fawqi sab'i samawati, Mwenyezi Mungu amekutakasa kuanzia wingu wa saba huko, Mwenyezi Mungu amekutakasa kwamba huna lolote ambalo kwamba umelifanya. Kisha Mtume akamsomea zile aya. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq akamwambia mama Aisha, simama umshukuru Mtume. Akamwambia la, mimi nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Zilikuwa zimempanda na yeye. Akamwambia la, mimi nitamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama Aisha asema Mimi nilikuwa nina hakika kuwa Mwenyezi Mungu atanitetea, lakini sikuamini kwamba nitatetewa na aya za Qur'ani. Mimi nilitarajia mtume ataoteshwa tu usingizini kwamba hili jambo mimi sikulifanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia lile ambalo ni kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu akateremsha hizi aya katika Suratu Nur, soma kuanzia aya 11 nenda mpaka takriban aya 26. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Uendelee na hizi aya mpaka uzimalize. Aya zote hizi zamtakasa Mama Aisha na kuthibitisha kuwa Mama Aisha ni mraatun tahiratun naqiyatun, ni mwanamke swafi, ni mwanamke mzuri. Mwenyezi Mungu akasema katika aya ya mwisho, Mwenyezi Mungu akasema alkhabithatu lilkhabithina, wanawake wachafu huolewa na wanaume wachafu. Walkhabithuna lilkhabithati, wanaume wachafu huoa wanawake wachafu. Watayibatu litayibina, wanawake wazuri huolewa na wanaume wazuri. Watayibuna litayibati, na wanaume wazuri huoa wanawake wazuri. Ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Na hakuna mzuri zaidi ya Mtume. Ina maana na Mama Aisha aliolewa na Mtume ni mwanamke ambaye kwamba ni mzuri. Hii ndio hadithi ya ifki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita hawa masahaba wanne, Hassan ibn Thabit na Mistah ibn Uthatha na Hamnatu bintu Abi Jahsh, akawaita hawa watatu. Mtume akaamrisha wapigwe mboko 80 kila mmoja kwa kumzulia Mama Aisha. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Mtume hakuamrisha apigwe mboko kwa hikma nyingi. Miongoni mwa hikma ni kusitokee fujo, kwa sababu ilikuwa ni mtu ana sauti katika jamii ya Kianswari, kusitokee fujo na fitna. Lakini Mwenyezi Mungu akasema walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun alim. Huyo Abdullahi ambaye ndiye aliyetawalia ukubwa wa kutangaza haya maneno, adhabu yake Mwenyezi Mungu atakwenda kumwadhibu yeye mwenyewe. Tumesema Mistah yeye na Mama Aisha ni mtoto wa shangazi na mjomba, na yeye ni katika waliomzulia, na alikuwa ni mtu maskini akisaidiwa na Saidina Abubakar. Saidina Abubakar akakasirika, yeye ni mtu anamsaidia, pia hakuweza kustahimili, amemzulia ndugu yake maneno ya urongo, akakata mkono wa msaada. Mwenyezi Mungu akateremsha zile aya za kumlaumu Sayyiduna Abu Bakr ni Siddiq kwa kule kukata msaada kama ule. Mwenyezi Mungu akasema wala ya'tali ulul fadli minkum wassaa an yu'ti ulil qurba wal masakin wal muhajirina fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Sayyidina Abubakar akaregesha mkono kumsaidia Mistah ibn Uthatha. Na hizi ndugu zangu ilikuwa ni mbinu za wanafiki, kwa sababu miongoni mwa kumvunjia mtu heshima yake ni kumsingizia mkewe machafu. Mtu akija akisema mke wa fulani yuwatembea na mwanamume mwingine, hamtukani yule mwanamke peke yake, na pia yamtukana huyu mwanamume, kwa sababu yeye aonyesha kwamba ana upungufu, ndiyo mke kama yule akaweza kutoka nje akaweza kwenda kuzini. Huyu ndiye Mama Aisha, na hii ndio hadithul ifki, hadithi ya uzushi. Mwenyezi Mungu inshallah atupe baraka zao na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.